Leo nataka nikupe stori moja inayomuhusu bidada moja aliyefahamika kwa jina la Fatma. Fatma alikuwa mkazi wa Mbagala na ukoo wake ulikuwa ni kutokea Singida. Yaani wazazi wake, familia yake walikuwa ni watu wa Singida. Fatma alilelewa katika mazingira ya dini sana. Tunaweza kusema kwamba ni miongoni mwa mabinti wachache kutokea Mbagala ambao walipata nafasi ya kulelewa vizuri katika mazingira ya dini. Wazazi walimpeleka madrasa na hata alipoanza kukua umri wa shule wakampeleka shule ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya dini. Kule alikuwa anapata elimu ya kawaida, lakini pia alikuwa anapata elimu ya dini, hususan kuifahamu vizuri Qur'an. Alikuwa katika mazingira hayo kwa muda mwingi sana, na hata ulipofika muda wa kulala wazazi hawakuruhusu Fatma alale bila kuyapata maneno angalau mawili kuhusiana na Uislamu na pia kuihusu Qur'an tukufu. Fatma kwa bahati nzuri alisomea ualimu, akapata kazi, akapata ajira, akaanza kuingiza riziki zake kupita kwenye kazi hiyo ya ualimu. Alipoanza kupata kazi, alipoanza kufanya kazi ya ualimu, Fatma akawaambia wazazi wake kwamba anahitaji kwenda kupanga, aanzishe maisha yake. Kama inavyofahamika kwa Uafrika wetu, kwa jamii zetu za Kiafrika, hususan wa Tanzania, ni ngumu sana kwa mtoto wa kike wazazi kumruhusu kwenda kupanga, yani kuanzisha maisha yake. Ni kawaida kwa mtoto wa kiume, ila kwa mtoto wa kike kidogo inakuwa ni changamoto. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwa wazazi wa Fatma. Kidogo walianza kuleta mgomo na hawakutaka kabisa Fatma akajitegemee. Lakini kutokana na kashakuwa mtu mzima na ameanza kuingiza riziki zake, ikabidi tu wazazi wakubaliane naye kishingo upande hivyo hivyo. Fatuma akaanzisha maisha yake. Maisha yakaendelea. Kuna siku wazazi wa Fatuma wakamwambia Fatuma, binti yetu, sasa hivi unajitegemea, kitu ambacho sisi tunatukanwa sana na ndugu zetu. Tumeweza vipi kumruhusu mtoto wetu wa kike aende akajitegemea? Basi tunaomba katika hali ya kujisafisha sisi kwa ndugu zetu, upate stara ya ndoa, uolewe. Na kama utashindwa kumtafuta mchumba, sisi tutakutafutia mwanaume ambaye anaendana sana na wewe na atakuwa mume bora kwako, ili sisi tuweze kujisafisha katika kile ambacho tunaonekana tumekosea kwa ndugu zetu, kukuruhusu wewe kwenda kujitegemea ingalikuwa wewe ni mtoto wa kike. Fatuma akakubali na akasema sawa, ila mimi tayari nina mwenzangu, tayari nimeshapata mchumba. Wazazi wakasema basi sawa, tunatamani tumuone huyo mchumba ili tuone kama atakufaa mtoto wetu. Fatuma kwa kuwa alikuwa busy sana, akawatumia picha na video za yule mwanaume ambaye anasema tayari ameshampata. Wazazi baada ya kukutana na zile picha, zilikuwa ni picha za mwanaume ambaye kaeka bleach, katoboa masikio, kavaa hereni, ana tattoo, na picha zote zilikuwa ni mazingira ya anasa, na ni mwanaume ambaye alikuwa anafanya kazi ya udj katika club. Wazazi walikasirishwa sana na kile kitendo. Baba akamwambia mtoto wake, ndio huyu mwanaume ambaye unataka aje kuwa mume wako? Fatuma akasema ndio. Wazazi wakasema sisi tumekulea katika mazingira ya dini, hatutakubali wewe uje kuolewa na mwanaume wa aina hii. Sisi tutakutafutia mwanaume, huyo mwanaume atakuwa ni mume bora kwako. Fatuma akakubali, ila akasema kabla ya ndoa ningependa tutengeneze kikao, tualike upande wa pili, yani upande wa huyo mwanaume na huyo mwanaume, tuzungumze kidogo. Baada ya hapo ndipo tuanze mipango ya ndoa. Wazazi wakakubali. Siku ikafika na yule mwanaume ambaye walimtafutia akafika pamoja na familia yake. Na kabla hiyo siku wazazi walimwambia Fatuma kwamba tayari tumeshakutafutia mwanaume bora, mwanaume ambaye kakua katika mazingira ya dini kama wewe, na kazi yake ni kuwapa elimu watoto, elimu ya Qur'an tukufu. Kwa lugha hapana, ni mwanaume ambaye amekamilika na ameshiba elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na Qur'an tukufu. Ile siku ilipofika, wazazi wako nyumbani na wazazi wa upande wa pili pamoja na ule mwanaume wakawa wanamsubiria Fatuma aje. Fatuma alivyofika alikutana na macho makali sana, tena na nyuso zenye makasiriko makubwa sana. Hii ni kutokana na Fatuma alikuja na ule mwanaume wa bleach ambaye katoboa masikio, kavaa hereni, ana tattoo na ni DJ wa klabu. Baba akasimama kwa hasira akamwambia Fatuma, mbona unatudhalilisha? Kikao kama hiki, kikao cha watu wazima wanaojielewa tena wanaoifahamu dini, unatuletea huyo mwanaume wako wa anasa. Mama pia akasema, Fatuma, sisi tumekutafutia mwanaume bora Ambaye atakuwa mume bora kwako, anaifahamu dini vizuri sana. Wewe kwa nini umetuletea huyu mwanaume na tulishakubaliana kwamba inabidi umwache huyu mwanaume ili uje tuzungumze kama familia, baada ya hapo tupange mipango ya ndoa, uolewe na huyu mwanaume ambaye anaifahamu vizuri dini. Kwa kuwa na wewe umelelewa katika mazingira ya dini, basi atakuwa mume bora sana kwako na mtaendana sana. Fatma akasema, mimi nimekuwa katika mazingira ya dini, wazazi wangu wamenilea katika mazingira ya dini na naifahamu vizuri sana dini yangu, ila ningependa kuuliza swali, kwani kwenye dini yetu mtu anahitajika kupewa sadaka ama kusaidiwa ni mtu wa design gani? Yule mwanaume ambaye alitafutiwa, ambaye anaifahamu vizuri sana dini, mwalimu wa madrasa, akajibu kwa sauti pana sana, mtu anahitajika kupewa sadaka na kusaidiwa ni yule mwenye uhitaji. Fatuma akasema, mimi nimekuwa katika mazingira ya dini, naweza kusema dini yangu naifahamu sana. Sasa mimi nikaona hiki kitu ambacho mimi niko nacho, hii elimu ya dini niliyokuwa nayo, elimu ya Qur'ani niliyokuwa nayo, kwa nini nisitoe sadaka kwa mtu ambaye hana, ili hata nyinyi wazazi wangu mzidi kupata thawabu, kwa sababu mimi nitakavyozidi kuitumia vizuri elimu ambayo nyinyi wazazi wangu mmenipa, ndivyo nyinyi mtakavyozidi kupata thawabu. Kwa hivyo nimeonelea hii elimu yangu ambayo niko nayo niitoe sadaka kwa mtu ambaye hana, na ndio maana nikaamua kumtafuta mwanaume ambaye hajui chochote ili nimpe sadaka ya elimu ambayo mimi niko nayo, nyinyi wazazi wangu mzidi kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Je, kwa kufanya hivyo nimekosea? Kikao kile kilikuwa kimya sana, kilikuwa kimya. Fatuma akamalizia kwa kusema, unapobarikiwa kuwa na jambo lolote unalolifahamu, hususan masuala ya dini, masuala ya elimu, usitumie elimu uliokuwa nayo ya dini kuanza kuwakosoa wengine au kuanza kuwadharau watu wengine kwa sababu ya elimu uliokuwa nayo. Itumie vizuri elimu uliokuwa nayo kuelimisha watu wengine, ili sisi sote tupate kuelimika na sisi sote kesho na kesho kutwa twende katika mstari ambao umefaa, lakini sio huyu kapita huku kapita kule. Ukipata nafasi ya kufahamu elimu yako ya dini, basi ni vizuri ukaigawa kwa wengine, ukashare kwa wengine, lakini sio sasa kuitumia elimu yako kufanya mambo yasiyofaa, kuanza kuwasema watu na kuwakosoa watu.